Ikiwa leo ni Agosti 11 ya mwaka wa 2025, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Katika mwezi huu wa Agosti tunajifunza mada kuu inayosema Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketia mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia tujifunze neno lako wakati huu. Jina lako litukuzwe sana. Ninakusihi kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu katika mambo yao mbalimbali ambayo wamekuomba, ambayo wanaendelea kuomba na ambayo wataomba kwako. Watendee na ukatutendee sote sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema tazama, amini na uishi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza ya 5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wale ambao wanategemea haki yao wenyewe badala ya kutegemea haki ya Kristo wanapoteza tuzo. Watapimwa katika mizani ya patakatifu na kukutwa wamepungua. Hebu kila mtu anayefanya bidii ili kupata neema ya thamani ya uzima wa milele asiziamini nguvu zake mwenyewe, na kwa maombi mengi aielekeze nafsi yake isiyo na msalaba kwa Kristo. Kuna uchunguzi mdogo sana wa neno la Mungu kwa ajili ya mwelekeo wa uhakika katika njia ya uzima. Idadi kubwa ya wale wanaodai kumwamini Yesu wana mawazo ya juu juu tu kuhusu kile kinachounda tabia ya Kikristo. Usijidanganye kwa wazo kwamba haki yako ya asili itakuleta katika upatano na Mungu. Usikose kujiona wewe ni mwenye dhambi mbele ya Mungu. Usikose kumtazama Yesu aliyeinuliwa juu ya msalaba, na unapomtazama, amini na uishi. Kwa maana kwa imani katika dhabihu ya upatanisho mnaweza kuhesabiwa haki kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amini kwamba umesamehewa, kwamba umehesabiwa haki, si katika uhalifu na uasi, bali kwa kutii mapenzi ya Mungu. Ikiwa kwa imani unaishikilia haki ya Kristo, basi usijali mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Jifunze sana na omba kwamba kama Kristo amekuonesha njia, kwa neema yake akulinde njiani. Kwa maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na hata imani haitokani na sisi wenyewe, bali pia ni kipawa cha Mungu. Ili kukua katika neema na katika kumjua Yesu, ni muhimu kwamba utafakari zaidi juu ya mada za ukombozi. Unapaswa kujiuliza kwa nini Kristo amechukua ubinadamu juu yake? Kwa nini aliteseka msalabani? Kwa nini alibeba dhambi za wanadamu? Kwa nini alifanywa kuwa dhambi na haki kwa ajili yetu? Unapaswa kujifunza ili kujua kwa nini alipaa mbinguni katika asili ya mwanadamu na kazi yake kwetu leo ni ipi. Ikiwa mawazo ya Yesu, kazi na tabia yake yakithaminiwa, utaongozwa kuzama katika kina cha ukweli na utawezeshwa kumiliki vitu vya thamani vya ukweli. Kwa kuithamini tabia ya Kristo kupitia mjumuiko na Mungu, utaichukia dhambi. Unapotafakari mambo ya mbinguni na kutembea na Mungu kama alivyofanya Henok, utaweka kando kila mzigo mzito na dhambi ile ikuzingayo kwa upesi, nawe kwa saburi utapiga mbio katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yako.
Lazima jengo letu lijengwe juu ya mwamba Kristo Yesu, la sivyo halitastahimili majaribu ya tufani. The Signs of the Times, Disemba 1 mwaka wa 1890. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Agosti 11 tulipojifunza mada isemayo Tazama, Amini na Uishi. Huu ni mwezi wa Agosti ambapo tumekuwa na mada kuu inayosema Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Kwa neema ya Mungu hapo kesho tutajifunza mada isemayo mabadiliko kupitia Kristo. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya neno hili siku ya leo. Kwa neema ya Bwana tukutane tena hapo kesho. Mungu awe nasi sasa na hata milele. Amina.